Tuko hapa leo katika ukumbi wa Tanganyika Law Society ambao unaitwa Rwechungura Hall, kukiwa katika kongamano la Tanzania na Uingereza, kongamano la kisheria la Tanzania na Uingereza ambalo linawezesha wanasheria wa Tanzania na wanasheria wa Uingereza kuweza kukutana kujadiliana masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na masuala ya kibiashara, masuala ya kimazingira na mabadiliko ya tabia nchi, pamoja vile vile na fursa mbalimbali ambazo zipo katika kuweza kushughulikia migogoro mbalimbali na maendeleo ya kimataifa kuhusiana na sheria za kibiashara, za kikodi na mabaraza ya usuluhishi pamoja na mahakama. Sasa ni fursa ya pekee ambayo hapa TLS wameweza kupigania na kuweza kuipata, kuandaa warsha kubwa kama hii, kuwa na wanasheria zaidi ya 100 ambao wamekusanyika hapa kwa siku ya leo na siku ya kesho tarehe 18 mwezi wa 11. Sasa kikubwa hapa tu ni kwamba sisi Tanzania kwa inavyofahamika tulikuwa chini ya koloni la Uingereza, na mfumo wetu wa sheria unatokana na sheria za Uingereza. Sasa mambo mengi yametokea, tumekuwa huru zaidi ya miaka 60, kwa hiyo tumetunga sheria zetu nyingi, lakini kuna sheria nyingi za kimataifa ambazo kama mataifa ambazo tunakubaliana. Kuna mikataba au maagano ya kimataifa ya kuhusiana na mambo ya kiuchumi, uwekezaji, haki za binadamu, mazingira, yote haya tumeingia makubaliano. Na vile vile nchi yetu zimekuwa na masuala ya mikataba ya uwekezaji. Sasa unakuta kampuni mara nyingi za kutoka nchi zilizoendelea na ambazo zinakuja kuwekeza katika nchi zetu, na wao wangependa kupata kinga fulani kwamba ule uwekezaji wao usije ukaathiriwa kutokana na sheria zetu au kutokana na sera tu mbaya ambazo zinaweza kuwa zinaendeshwa na nchi yetu. Na hivyo hivyo ingekuwa inawezekana kama sisi tungekuwa ni taifa kubwa na sisi tungekuwa tunaweza kwenda Uingereza, lakini kwa bahati mbaya kama mtu anavyojua maji hayapandi kilimani. Sasa sisi ile kongamano limetupatia hii nafasi kwamba tujadiliane kwamba sasa tunapozungumzia kwa mfano sheria za mambo ya mazingira, mabadiliko ya tabia nchi, vitu gani vinatokea? Kwa sehemu kubwa utakuta kwamba saa hizi kuna mikataba mingi sana ambayo inaingiwa ya kuweza kujenga mitambo au mitambo ya kuweza kama ya jua, ya upepo, ya vitu kama hivyo. Sasa au kujenga mabwawa ya maji, ya nguvu za umeme. Sasa yote haya kuna vitu ambavyo kama visivyotekelezwa vinaweza vikaleta matatizo makubwa sana ya kimigogoro. Kwa hiyo basi mahakama zetu lazima ziwe na uwezo wa kuweza kuamua migogoro hiyo, lakini mara nyingi utakuta kwamba inafungamanishwa na makubaliano yetu ya kimataifa kwamba nchi zetu zimekubaliana kwamba zitapunguza kiwango ya utoaji wa hewa ya ukaa au hewa ya carbon dioxide chini ya isizidi, kwamba joto litakaloongezeka duniani lisiwe zaidi ya centigrade 1.5 mpaka 1 mpaka 2 za kabla ya wakati ule mapinduzi ya kiviwanda. Lengo ni kwamba dunia yetu isiendelee kupata joto zaidi na kusababisha madhara makubwa sana. Tumeshaona kumetokea mabadiliko, kumetokea sehemu mbalimbali za fukwe zinazolewa au zinachukuliwa na maji kutokana na nini? Kiwango cha maji kimeongezeka kutokana na kuyeyuka kwa theluji kule kaskazini kabisa mwa dunia, ambayo ilikuwa inasababisha kwamba maji yasije. Sasa ile theluji inapoyeyuka haiendi hewani, inarudi chini ambako ni maji. Kwa hiyo unakuta kwamba kumekuwa na migogoro mingi sana ambayo itajitokeza kuhusiana na watu nyumba zao kuchukuliwa au ardhi kumezwa na maji. Kwa hiyo kuna migogoro, kwa hiyo makampuni ya bima yanatakiwa kulipa, kunatokea na vimbunga na vitu kama hivyo, vyote kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo nchi zetu lazima ziweze kuanza kujiandaa kutokana na changamoto hizo ambazo zinajitokeza ili kuweza kupambana, ili kuweza kuhakikisha kwamba watu wana uhakika wa uwekezaji wao. Na vile vile watu kuchukua tahadhari basi kwamba huenda maeneo yale ambayo yanaweza kuathirika zaidi watu wasijenge, kwa sababu kujenga sehemu hizo basi wewe utakuwa ufanye nini? Utakuwa hautapata fidia. Kwa hiyo ndio ilikuwa sehemu kubwa ni hayo.
Ninaitwa Angelista Nashon, ni wakili wa kujitegemea kwenye kampuni ya wanasheria inayoitwa Africa Attorneys. Ni mmoja wa washiriki lakini pia mwendesha mada kwenye hii hafla. Lakini pia masuala yanayojadiliwa kwenye hafla kama hizi ni masuala ambayo ni mapana na si ya kitaifa tu, ya ulimwengu. Kwa mfano, moja ya mada ambazo zipo ni moja ya mabadiliko ya tabia nchi, yani climate change. Hii ni kitu ambacho ni kikubwa sana ulimwenguni kwa sasa. Kwa hiyo kupata uzoefu kwa nchi mbalimbali na kwa namna ambayo masuala ya kisheria kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi yanatatuliwa ni muhimu sana kwa mawakili, lakini pia ni muhimu sana kwa jamii. Wewe unajua leo ambavyo tumekuwa Saizi unakuwa unazungumza kwamba kuna joto, hakuna maji, maji ya mgao, umeme. Vitu kama hivyo tunaposema kwamba vimesababishwa na mabadiliko ya tabia nchi, tunakuja kuangalia mawakili wanalitatua namna gani, sheria za nchi zinatatua namna gani, nchi zingine zinatatua namna gani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kimsingi kwangu mimi niseme tu hafla kama hizi au symposium kama hizi ni muhimu sana kwa mawakili, jamii pamoja na serikali. Asante.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.